Timu inayounda wachezaji kutoka ligi daraja la kwanza Tanzania Goalkeepers ya jijini Dar es Salaam inamenyana na timu ya Vingunguti Kombaini katika mchezo wa kirafiki, huku wachezaji nyota wa ligi kuu wakionekana kung'ara katika mchezo uliofanyika Vingunguti jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alikuwa naibu meya wa Ilala Omari Kumbilamoto. Taarifa ya Hamisi Suleimani inaarifu zaidi.
Mpaka kipindi cha kwanza cha mchezo huo, timu ya Vingunguti Kombaini ilikuwa ikiongoza kwa magoli mawili, ambapo wachezaji wa Kongo akiwemo Moses Mkandawire walikuwa wakifuatilia vipaji mbalimbali vilivyokuwa vikionyeshwa na wachezaji chipukizi.
Kwa kweli nilichokiona ni kwamba sasa hivi vijana wanajitahidi kuanza kucheza mpira na wameonyesha mpira mzuri kiasi kwamba watu wengi wamefurahishwa nao, na wakijitahidi wataendelea vizuri sana na watakuwa wachezaji tegemeo kwa ajili ya taifa letu la kesho.
Lakini kwa game sisi tunachukulia kama kuja kuwaburudisha watu, kwa sababu watu huwa wanatumia nauli zao, wanatumia pesa zao kwenda uwanja wa Taifa, kwenda wapi, kwenda kuangalia mechi, lakini leo wanawaona watu wote ambao wanacheza huko, leo wako hapa. Hilo ndio naweza kusema kubwa.
Tumedhamiria kuendeleza michezo katika kata yetu ya Vingunguti na manispaa ya Ilala kwa ujumla. Kwa ndio maana unaona leo kina Kaseja, kina Ivo Mapunda, tunaye kaka yetu Matumla hapa nia na mazumuni kuhakikisha vijana kwenye boksa na kwenye mpira wanapiga hatua za kimaendeleo, kwa sababu mpira ni ajira na vile vile ni burudani.
Kuona mpira kwa kweli, mimi si mchezaji sana mpira, lakini nimefurahi kuja kuona mpira na naangalia kweli vijana wako na morali, wanafanya vizuri kusema kweli.
Katika burudani hii Mheshimiwa Diwani ametusaidia kutaka kufufua vipaji vya watoto, yani kuwaendeleza. Ndio maana tumeanzisha timu na takriban miezi 3. Mheshimiwa ni mtu wa michezo, tunampongeza, Mwenyezi Mungu amjalie tuendelee kuwa naye.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.